Maumivu ya kukosa kile unachokisaka inaongeza hasira ya kuongeza nguvu zaidi ili utimize lengo lako. Kuna vita kubwa inakuja kesho kwenye ulimwengu wa mchezo kutokana na kila mmoja kuwa na sababu zinazomtuma kusaka anachohitaji. Hapa tunakuletea baadhi ya hesabu ambazo zinapigwa kwa ajili ya rekodi kwenye ligi kuu msimu huu. Mitetemo 15 kwa wazawa. Kwenye anga la kutupia ni Fiston Mayele katupia mabao 15 akiwa ni kinara, anadaiwa bao moja kufikisha mabao 16 ambayo aliyafunga msimu wa 2021-22 kwenye ligi kuu bara. Vita ya kesho ni kwa mzawa ambaye anaweza kufikia rekodi ya mitetemo 15 kwenye ligi ama kuivunja kabisa kutokana na kasi ya wengi kuonekana inasuasua. Kinara ni John Bocco, nahodha wa Simba kwa wazawa wenye mabao mengi akiwa nayo 9 kibindoni, ana hat-trick 2 akipiga dhidi ya Tanzania Prison na Ruvu Shooting. Alifanya yake mwamba huyo. Upendo kwa wote. Mwamba Clatous Chama yeye anasambaza upendo kwa wote, iwe ni wale wa timu yake ama pinzani. Anatengeneza mipango kisha maliziaji inakuwa kazi kwako. Abdalla Shaibu Ninja wa Yanga alipokuwa ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji kwa mkopo, kwenye harakati za kuokoa pasi ya Chama alijikuta imezama moja kwa moja nyavuni. Kwa upande wa wachezaji wenzake, Chama ametoa pasi kwa nyota Saidi Ntibanzokiza, Moses Phiri, John Bocco na wengine kadhaa ndani ya kikosi cha Simba. Kesho vita yake ipo kwa mastaa wanaoaminiwa kutengeneza pasi za mwisho, ikiwa ni pamoja na Ayubu Lianga wa Azam FC mwenye pasi 7, Jesus Moloko wa Yanga mwenye pasi 4 kibindoni. Medo na mwamuzi. Kocha mkuu wa Dodoma Jiji Melis Medo anawaingiza kwenye vita makocha wengine wenye makasiriko ya haraka kutokana na maamuzi ya waamuzi. Rekodi zinaonyesha kwamba kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar uliochezwa uwanja wa Manungu Februari 11 uliposoma Mtibwa Sugar 2-1 Dodoma Jiji, kocha huyo alionyeshwa kadi 2 za njano zilizozaa kadi nyekundu. Anaongeza vita kwa wengine kwa kuwa alimpoka mwamuzi wakati kadi ya njano na kumuonesha mwamuzi msaidizi, jambo lililosababisha aoneshwe kadi nyingine ya njano. Diarra na Aishi Manula, wapambanaji kwenye anga za kuokoa michomo ndani ya uwanja. Djigui Diarra yupo zake ndani ya Yanga, huku Aishi Manula akiwa ndani ya kikosi cha Simba. Vita vyao kesho ni kwenye tuzo ya kipa bora ambayo kwa sasa ipo kwenye mikono ya Diarra na anaongoza kwa makipa ambao hawajaruhusu mabao kwenye nyavu zake akiwa amefanya hivyo mara 13. Amekaa langoni mechi 19 akatunguliwa mabao 9 akiwa amesepa na dakika 1710. Aishi Manula, Aishi Manula yeye ni namba 2 akiwa hajatunguliwa kwenye mechi 11 kati ya mechi 21 ambazo amekaa langoni msimu huu na kayeyusha dakika 1845 katunguliwa mabao 12. Wanapambana wenyewe. Kwa mabeki kwenye upande wa kumwaga majalo, Shomari Kapombe na nahodha msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe JR ndani ya kikosi cha Simba, vita yao inawahusu wenyewe kwa wenyewe kwa kuwa kila mmoja anatimiza majukumu yake. Ni Zimbwe JR yeye katengeneza jumla ya pasi 5 za mabao sawa na Kapombe kwenye mechi za ligi, wakiwa ni mabeki wenye pasi nyingi kwa upande wa nafasi zao. Kapombe kacheza mechi 18 kasepa na jumla ya dakika 1596 na Zimbwe ni mechi 21 na ameyusha dakika 1958. Vita ya kesho hii ni kila mmoja anapambana kuhakikisha anaimaliza mapema. Mimi Dizo Click nitakuwa shuhuda kuangalia namna vita hii itakavyokuwa.